Kuna mambo nyeti ambayo nimeona, na kwa sababu mimi nakuwa saa ingine kama sana ya kuangalia mambo na pia kutabiri mambo. Nimeobserve na nataka kutabiri. Kwanza niseme siasa ambayo sasa tunaendesha Kenya si siasa ile tuliahidi watu. Watu walikuwa na tumaini kubwa la sisi kuleta changes mingi, na rais alionekana very focused kwa kuleta changes. Na sasa tunaona kama tunarudi tu pahali tulikuwa wakati ya serikali ile ingine, mambo ya deputy na mambo ya president yule alikuweko Uhuru Muigai Kenyatta. Ninaona tunafuata nyayo hizo hizo ya makosa ile tulikuwa tumeona na tumepelekwa through na tukakuwa na uchungu mwingi mpaka rais akasema hatakubali mtu ambaye atakuwa deputy wake ahangaishwe na anyanyaswe vile yeye alifanyiwa. All those things we had them, and we also agreed with the president where he was a deputy by that time. Tukakubalia, tukaona ni kweli kuna shida. Sasa inaonekana tunafuata nyayo hiyo hiyo. What is the difference tuko nayo? One kitu ningependa kuconfess kabisa, nimeangalia na nimeona Kenyans are tired, completely tired. Mimi nilikuwa mmoja, I'm completely tired, na wananchi wamekuwa tired. Watu wale wanafikiria ati vita ya mlima ni ya mlima peke yake. Let me try to advise you Kenyans and the leadership. Hii kitu inaumiza Kenya mzima. Hii mambo ina affect Kenya mzima. Don't think about mambo ya mlima. Hiyo inakuwa na mfurugano huko, mfurugano na incitement na nini. Lakini I want to let you know, especially Your Excellency, there is a problem. This thing is affecting the whole country. You people, you might not know, but I'm telling you, it is affecting the whole country. Kwa sababu kila kabila, kila region inawasawasa na kuuliza what happened and what is going on. Mnajua uchumi si mzuri, tuko na shida. Mnajua hawa ni walimu, hawa ni nurses, hawa ni student, hawa ni Gen Zs. We are leaving all those things, then we want to concentrate wale watu wanapigana vita ya mlima, to concentrate na mambo ya deputy president na president mwenyewe, all other problems tuachane naye. What do you think Kenyans are feeling? What do you think Kenyans are thinking? I want to tell you there is a problem. Kenyans are tired. Mfurugano leo ni hii, kesho ni hii. Rais wako na deputy, kesho wako na deputy, deputy wako na rais, kesho wako na rais. You know, we are tired. It's just like the mother and the father in the house. Wakiwa mfurugano every week. Every week mfurugano, every week mfurugano. Watoto wanakaaje? I want to give you a small story. Kulikuwa na mzee, walikuwa mara mingi wanapigana na bibi yake sana. And they were small children. And watoto walikuwa wakilala, wanalala juu double decker na mama analala chini wakiwa na mzee, na vita yao ilikuwa wanaanzaga vita yao usiku. Mzee akikuja akiwa mlevi, inakuja inaanza kuwa ni vita, na mama naye akikuja kuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe, inakuwa ni vita. So the children of the top, they were saying, "Njuguna, jishikilie mzuri, wameanza vita tena." Yaani watoto wasianguke. Jishikilie mzuri Njuguna, wameanza vita. That's how the Kenya is today. We are going so and then immediately tunasikia kumetokea vita. Na mnajua pia Kenyans, they are very sensitive with the corruption which is going on. Very high corruption. Wacha nipeane mfano moja. Mimi ningeomba wazee, elders, keep off completely from this politics. Keep off completely. Kwa sababu leo mnasema hivi, kesho mnasema hivi. Niliona hata hiyo ya Meru Njuki Njeke. Iko wakati walikuwa kwa deputy president, just less than a month, wakisupport wa confirm mambo yake Njuki Njeke hii. Dakika kidogo walikuwa wanapiga Waiguru, walikuwa wanapiga governor Kawira, walikuwa wanapiga Kawira na kulaani yeye mbaya sana. Kawira alipofaulu kwa Senate na kwa kotini, wakatokea tena kusupport yeye. Now who can trust you elders? Njuki Njeke, who can trust you? You are saying it's just commercial. Just commercial politics you are doing. Sasa hivi tumeona elders naye kutoka Kirinyaga, Embu, wamekataana na mazungumzo ya elders hao wengine. Kiama Kia Ma nasikia nao wamekataana na hayo mambo. Sasa nimeona Njuki Njeke na Marungu na nini na Mavimbo wametokea kama it's commercial. It's a commercial thing. Na kama ni commercial, watoto watasikia na Gen Z ndio naona wakitokea. Wanachukua advice kutoka kwa nani? Kama wanaona mnacheza mchezo wa paka na paka. Piki piki poki, mother head don't care. If that is what you are playing, tunalead watoto yetu na wisdom gani? Leo tuko hivi, kesho tuko hivi. Hii ni kanisa. You know the place Kimani was calling the deputy president Nyoka. It started from the church. The bishop or the father who preached that day, na niwakumbusha hamjafuata mzuri, yeye ndio alihubiri mambo ya nyoka. Read that verse. It's unfortunate I don't have it now. Yeye ndio alihubiri mambo ya nyoka. Ndio Kimani Ichung'wah apate kitu ya kujibu kulingana na mfano huo uliosomwa, ndio aite president ati wachilia jioshe hiyo nyoka. So even you church, are you preaching about heaven? Surely. That's why some of us people are not going down in the church. Wanajisomea Biblia na wanakaa nyumbani. People are going to be fed up with the churches. Instead of preaching, the president is there. Na ile watu wanapigana wako hapo. Instead of the preaching a book of God ya kuconcile na kuonesha leaders na president na wengine vile wanahitaji kukaa. Nyinyi mnakubali platform in the church, watu wakuja tukanane kwa kanisa, na I know why. Unajua mambo ya kanisa, the same president alisimamisha. Alisema hakuna harambee. I think it's more, so many of the bishops are very happy. Kwa sababu ile pesa inapeanwa chini ya maji. Haipeani kwa kutangazwa. Kwa hivyo they can set themselves kulingana na ile kitu wamepewa. Wananchi hawajui. And I'm sure they don't say what they were given. Anasema hiyo ni siri. Kwa sababu tukijulikana na media, inasemekana tusikuwe tukipewa pesa ni corruption. But now you are proved. You are very happy for that. Kwa sababu mnapewa pesa chini ya maji. Mkipewa chini ya maji, mnajipangia yenu. Is that the church of God? Ni kwa nini ile watu wanakuja kwa kanisa wanasiasa kutokanana kwa kanisa? Ni kwa nini kama nyinyi wahubiri mambo ya Bible na mambo ya Yesu ule tunaamini, kwa nini sijaona hata mtu mmoja mwanasiasa akiokoka? Mngeona kama ni yako huku mhubiri kabisa mpaka aokoke. Lakini sasa nyinyi ndio mlimpa tools ya kutukanana na vita. How are the people going to trust the churches? And I'm not saying all the churches. There are some churches which are very good. Eh? Nimeona kanisa kama Catholic wamekataa. ACK wamekataa, Bishop wamekataa kabisa. No. Mpaka deputy ama president akisema mtu fulani aongee kwanza.
Kanisa inakataa. Bishop Sabiti anakataa. Whether Nyahururu, he said no. That is the church we can look. Inaangalia wapi? Catholic wamekataa. Yeah? And some of the churches. Yeah? Wamekataa kabisa. Even PCEA, I'm sure wamekataa. Because you knew when you give some of those supporters of corruption, unajua watatukanana. Ni nini mmefundisha watu wale wako kanisa members na ile watu wote wanasikiza mambo ya hiyo kanisa? Ile mambo yote mmekuwa mmehubiri inamwagika chini. We must be very careful. And I want to say where we are, Kenyans are not happy. Your Excellency, watu walikuchagua, tulikuchagua. Nimeona hata Munyaka akiwa Ukambani yuko analia, counting the numbers of the people who have been left outside, wale wametolewa makazini. Sisi wenyewe we are struggling. Tuipigania hii serikali. And the president mwenyewe, wewe rais, unajua ulikuwa ukisimamisha mimi kwa mikutano, unasema nikukumbushe ile verse. Mathayo 19 mstari wa 27. Kila siku tukienda ulikuwa unaniambia nikumbushe. Ile imesema wanafunzi wa Yesu waliuliza Yesu, umetuambia tuache kutega samaki, kufanya nini, kuitisha kodi, tukufuate. Ni nini tutapata baada ya hiyo kazi yote? Yesu akasema yule mtu kile alicho nacho ataongezewa mara 100, na juu ya hiyo atapata ufalme wa mbinguni. Mwanafunzi wa Yesu mmoja akasema, Yesu, sasa ndio umeongea. So swali yangu inakuwaga, unataka useme Yesu hakuwa amefanya miujiza mpaka kufufua watu, mpaka kufungua watu macho, mpaka mtoto wa Jairo kumwamsha kama amekufa? Jesus had done a lot. Yesu alikuwa amefanya mengi sana. Lakini huyu mfuasi wake alisema, Yesu sasa umeongea. Why? Because aliongea mambo ambaye yanawahusu hao wafuasi. I'm asking the president. Mathayo 19:27. Sisi tulikufa, ukatuonesha watu wa kupigana nao wanakutukana, ukatuonesha kufanya mambo mengi, tukakusaidia mpaka ukakalia kwa kiti. Wewe umekuwa ukikumbusha, nikukumbusha Mathayo. I want to repeat to you, we did that. So what happened? What are you harvesting? Na wewe hiyo, wewe ni Mkristo. You have been reading that and you have been saying verses of the Bible. I remind you that. Kina Munyaka, sisi na wengine wengi walifanya kazi kubwa sana. But it doesn't matter for us now. What tumefika. What matters, can we keep this country in peace? Ikuwe na peace ya kutosha. Hata ikikosa hiyo makazi na mambo yote ikose, lakini amani ya nchi iweze kuweko. Nataka kushukuru watu wengi hasa Rift Valley na wengine because ya kazi ile wanafanya. Wanaweka amani Kenya mzima, tumeweka amani, tusikuwe affected na hii. Na ya mwisho nikirudia niseme MCAs, msifanye vile wajumbe wengine wamekuwa wamefanya, na nimesema hiyo mbele, nirudie tena. Wanaenda wanarukia mazishi, wanakuta mtu kwa sanduku kwa sababu ya haraka, wanataka kupewa mahali ya kuongea haraka haraka, kama hawajasikiza watu wengine wakizungumza mambo ya huyo mama, mna haraka, ulikuta umechelewa, wewe unaingia unasema, na huyu mzee amekaa hapa, huyu mzee amelala hapa, ni mzee alikuwa maana sana, na kumbe ni mama amelala kwa hiyo sanduku. MCA, you are jumping on things maybe you don't know. And this is my direction. Kwa watu wetu wa Rift Valley. Sisi vita ya Central hatutaki. We don't want. Tujui pahali ilianza na tujui mtamalizia wapi. Wakati mnajigawa Embu, Meru, sijui na Kirinyaga mnajigawa. Wakati mnataja mnasema mambo ya Murang'a, mambo ya Kiambu na Nyeri. Sisi watu ya diaspora, sisi where are we?
Sisi tuko wapi? We are all over the country. Lamu, Mombasa, Baringo, Kakamega, Nyanza, we are all there. Pokot, Samburu, Narok. Sisi kwa sababu sasa nyinyi ndio Wakikuyu, sisi sio Wakikuyu. Mnataka mteremshe hiyo vita chini ndani ya nchi yetu, diaspora waanze kuulizana, wewe ni Mumeru, wewe ni mtu baya, wewe ni Mkikuyu, wewe ni mtu baya, wewe ni mtu ya kutoka Embu, wewe ni mtu baya. Is that how you want us now to start? Kwa sababu you want to create that fire, mwiteremshe kwetu chini, especially with the other tribe, tuanze kupigana. That's why you are saying, for now, you are tired and I'm tired. I don't want discussion ya Central. Vita yenu piganeni kabisa, pahali mtamalizia is okay. Lakini sisi watu ya diaspora, let's keep peace with all tribes, tukae pamoja. Nyinyi katika milima utaweza ongea Kikuyu kutoka asubuhi mpaka jioni. We huwezi kuzungumza na mtu mmoja ama mtu ya pili bila kuzungumza Kiswahili. So where are you leaving us? Mnataka tukae kama ile kitu ya mbuzi nasemaga kila siku nakuwa na mea hapa mbili. Haihesabiwi kwa nyama, haihesabiwi kwa ngozi. We need peace. And I will tell our people, diaspora, nyinyi pahali muko wachaneni na mambo ya Central complete, wacha wapigane hao wenyewe. Because tukiwa Rift Valley hasa na kaunti yetu ya Nakuru mnasema ati is among the 10 counties ya Central. Wakati mko na mikutano na discussion, sisi you don't invite us and you don't know what we are doing. Lakini ikifika ni kura, mnaleta Mount Kenya chini, unatambia watu yetu bado mko, leteni kura tuchanganye pamoja. Hata nyinyi msome Mathayo 19:27. Tunaweka kura pamoja na nyinyi, tunafaidika na nini? Tunafaidika na nini sisi? Hakuna. God is grace. Ati sisi tuna survive. Diaspora, popote ulipo, tuna survive kwa sababu ya Mungu. Na sisi tunasema diaspora popote tupo, hamujaona tukikufa tunakuja kuzikwa Central. Sisi kuwa tunakufa direct mbinguni because we believe on that. We don't come for the funeral. Ndio naona ange hapa watu wakufa wanapelekwa Nyanza, Kakamega. We don't do that ourselves because we believe tuliwekwa hapo na Mungu na hatukufanya application kuzaliwa Mkikuyu na uzaliwe Mkikuyu wa Rift Valley. Sisi tunataka kukaa na kabila zote diaspora, tupendane. Na sisi ile kitu tunajua watu wa diaspora, tulichagua President Ruto, tukachagua Rigathi Gachagua. Two of them. Sisi hatujui mambo mengine. Ikifika 2027 tutajua tutakuwa wapi, tumetendewa nini, tumefanyiwa nini. We shall decide where are we going to go. Lakini for now, naomba President and Deputy, don't put broker between yourself, because now the issue ile iko ni ya milima peke yake vita, na hiyo inaleta different kubwa. Na I want to tell you, hata maendeleo, hakuna maendeleo itaendelea, hakuna maendeleo itaendelea. And we will respect all of you. President and Deputy respect you. Your ministers wale umeweka, we respect them. Wacha wafanye ile kazi wanataka kufanya, kwa sababu the direction comes from you in the cabinet. So you are head of this country. Please, ile maendeleo tuliahidi yote, wacha iendelee. And I want to tell you, Excellency, just small advice. Usifikiri watu wanapeana pesa ati Njuri Ncheke wanapeana, wakikutoa statement wanapeana, MC kutoa statement. It will change the ground. Nothing, nothing. The ground was not consulted kwa hiyo vita. That's what I know. The ground was not consulted kwa hiyo vita. So hawa wamekaa kando and they are the people who vote. Si MC wanavote peke yao, si MP wanavote, si Njuri Ncheke, si elders wanavote peke yao. Wanjiku ndio huwa anavote. Na sasa amekosoa heshima, kupigiwa kelele, kusikia matusi ambaye hawangetaka kusikia. It will not help us. Keep peace, Excellency, put us together. Media, propaganda, nini zimeingia kila pahali. And I will ask media, please. Niliona kama ilikuwa Murang'a. You people, I don't want to attack you, but what happened? Watu walipoenda kwa mkutano hawakujua mkutano ni ya nini. Wale walikatana na hiyo mkutano. Some of them told me media ilikuwa imetengenezwa isitoe the other side. Itoe pande moja. I urge our media, be fair. If you want to help Kenyans, be fair on the both sides. Kwa sababu tukificha na tuendeshe pande moja, it will come to cost us a lot of problem. Wale wengi na wale wachache wana haki ya kusikizwa. Balance from both sides. I urge media, please, balance from both sides. Isikuwe baada ya hiyo story ikitumwa kuna wale wa kupanga. Wale wanachukua story huko chini pengine wanapanga. These things will not help us. If this Kenya itachomeka, itachomeka kwa sisi wote. Ukiwa media, ukiwa waziri, ukiwa president, ukiwa deputy, ukiwa mchungaji, ukiwa nani, ukiwa mganga, ukiwa mchawi, ikichomeka itachomeka kwa sisi wote. I agree with the statement one, nilisikia Sudi ametoa statement ya kusema watu warudi pahali walikuwa waanze kuzungumza. Sudi, push on that. And that's why maybe we are differing with you, but the statement you made, watu warudi kwa nyumba pahali tulianzia, watu waanze kuzungumza, then Kenya itakuwa na amani. Kwa hivyo Sudi, I back you. Ukifikiria hiyo mambo, sisi pia tulikuwa naimba, tulikuwa nalia machozi na wewe kwa mikutano tukiombea hii serikali. You know that. So let's be peaceful, all of us, na tupee hii serikali amani. Na ninauliza pia Deputy President, you are not in the rank of Kimani. Don't respond with Kimani at all. Please. Wewe nyamaza na uimbe ile wimbo, hii vita sio yangu, hii vita ni yako Mungu, kwa sababu God protect also. God protect the president, God protect the deputy and all the ministers. Sasa tukuacha hii tunaenda kwa hii ni vita. Tukitoka kwa hii ni vita. Sasa umeanza mpaka civil servant, umeanza kuambia huyu ni wa Gachagua, sijui huyu ni wa president, huyu ni wa Kindiki, huyu sijui ni wa nani, huyu ni Mumeru, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkirinyaga, huyu ni wa nani, huyu. All those things, you are destroying this country. I'm telling you these things because one day mtanikumbuka. One day you remember me. Na mjue mambo hubadilika na watu hubadilika, and they need to be put together. Things the way it was yesterday might not be there today, namna hiyo. Ile itakuja kesho, hatujui itakuwa namna gani. And then finally nikifunga, sisi yote ni kama mahindi kwa shamba, we are ready to be harvested by God. Mungu anavuna mtoto wa siku moja ya mwezi moja, anavuna MP, anavuna MCA, anavuna president, anavuna deputy, anavuna nani. We are ready to be harvested. You fight so much, you don't know when you are going to be harvested. Hujui utavunwa lini. Our time is very short. Very short. Tupendane, tukuwe na amani. All tribes tukuwe pamoja. Kama tulipita uchaguzi in a very peaceful way bila kumwagika damu, especially kwa Rift Valley, hata Nairobi, Mombasa, nothing bloodshed. And I want to tell you, the leaders who are there today, if you don't give the direction and make peace to all Kenyans, you don't deserve to be elected again. Kwa sababu Mungu hapeagi sisi pesa tupige watu yake. Mungu hawezi pea sisi madaraka tupige watu yake. Those two things is against God. Uwe na power upige watu. No, you be harvested any time by God. Uwe na pesa upiga watu ya Mungu. Kwa sababu watu wanaona wote masikini hapa wakilialia, wanaona pesa vile inamwagwa na wako na njaa hapa. Eh? We are not addressing the issues ile iko ya kusaidia mambo ya climate change, mambo ya nini.
Mambo ya chakula tutapanda namna gani, hiyo yote sasa tumewacha nje. Sasa ni vita, ili watu wengine wajue watachaguliwa namna gani. Mungu ndiye anapeanaga uchaguzi. Mungu ndiye anachagua watu. Let's be focused. Let's be together. Kenyans had a lot of hope with this government, and they still have hope that things can change na ifanyike mzuri, but it can only work kama hatutaweka hii siasa ya kugawanya watu na cha ukabila. And it is a shame elders, it's a shame churches, some of them, it's a shame, it's a shame MPs, it's a shame MCAs. The things we are doing, we are elected to put people together, not to divide. Sikia watu wakisema tunataka huyu na ni wajumbe, tunataka huyu ndio atakuwa akifikisha siku kwa rais. Did you know why you were elected? Haukuchaguliwa ufikaga kwa president, ulichaguliwa ukuwe bunge kutetea Wanjiku na kutengeneza sheria za haki. Sasa kusema huyu atakuwa akitufikisha wapi ama huyu sio hatatufikisha is not important. The important thing, give the president respect yake, afanye kazi yake. Pia judiciary respect, ifanye kazi yake. Fanya mengine, kila mtu akuwe na heshima yake. Lakini hao watu yote, wewe mbunge una nafasi kubwa ya kutengeneza sheria, ya kuzungumza kwa bunge kwa ile mambo mbaya inafanyika and the way should be done. Sasa ukisema region hii region, sasa hata mkipiga mnasema ati pengine sitaki mimi kusema natetea Gachagua, I don't want. And maybe even pengine you don't know my relationship with him. Nobody knows. Hii mambo ya kubandika bandikwa hamjui. But mtu yote anapigwa akiwa mnyonge, lazima tusimame na kusema mambo ya ukweli, hatutaki. Deputy president is the president now. Wakati alikuwa anafinyiliwa akipigwa, that's why you are there. Supporting him na kukataa kunyanyaswa kwake. So don't say here because of the ukabila sijui milima, nothing. Mtu yote akinyanyaswa akiumizwa kwa njia mbaya, we must stand as a good leader and say no, let this not happen. Hatutaki kwa sababu ita affect sisi. Zaidi wakati president na deputy there's differences, ita affect ground na itagawanya watu wengi. Civil servant will be the problem. Kuna wale watajifanya wanajua sana, na mimi nilikuwa nataka kuzungumza na Kenyans niwaambie namna hiyo, lakini mwambie kutoka leo I'll be commenting national issues, lakini vita ya Central wacha iendelee. We are not there, the people of diaspora, wacha iendelee, haituhusu sisi. Hakuna wakati wametuita mkutano tuzungumze nao, na hata mimi naendaga mikutano huko, nikienda mkutano mazishi yao, I'm not mentioned by anybody. I'm not given even a chance kusalimiana, nothing. Wanasema hii kama Kikuyu ya Rift Valley. Tukienda Rift Valley wengine wanasema hii Mkikuyu ya Central. Hiyo mambo mbili si hatutaki. We are Kenyans ourselves. God bless you. God bless Kenya.